Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba, tuko hapa wafanyakazi wa NSSF kutoka maeneo mbalimbali. Lengo letu kama kawaida ni kutoa elimu ya hifadhi ya jamii kwenye sekta binafsi na sekta isiyokuwa rasmi. Kama wewe mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi hii iko chini ya wizara yako, lakini tunaona ni heshima sana ambayo ofisi ya mkoa wameweza kutupatia ili uweze kututembelea. Tunashukuru sana. NSSF tunaendelea kushiriki maonyesho haya ya saba. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunashiriki kwa malengo. Mwaka jana tulikuwepo hapa kupitia ofisi yetu ya mkoa wa Geita, tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 64 kutoka kwenye mkoa wa Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, unafahamu mabadiliko ya sheria ya NSSF inatutaka tuandikishe kundi hilo. Sekta madini sisi ni wadau wetu. Wadau wetu wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa, wote wanachangia. Lakini makampuni yote ambayo yanajihusisha moja kwa moja na sekta ya madini, sisi ni wanachama wetu. Kwa hiyo tunakusanya hela kubwa sana. Na mwaka huu meneja hapa yuko wa mkoa wa Geita, lengo ni kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 104. Tuna hakika tutaifikia na mashirikiano mazuri. Kwa hiyo sisi NSSF tumejipanga kuboresha mifumo ya TEHAMA. Mifumo ya TEHAMA yetu mizuri sana. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais anasema tuondoe kero na pia mifumo isomane. Sisi NSSF, mwajiri anapotaka kuwasilisha michango ya wafanyakazi wake hahitaji tena kutembelea ofisi za NSSF. Anatumia mifumo ya NSSF, analipia wafanyakazi wake wote. Lakini pia vile vile mimi kama mtumishi wa private sector nataka sasa kuweza kuangalia, je, mwajiri wangu huyu analipia michango yangu kwa wakati? Anaweza kufanya huko huko aliko. Madai sasa hivi NSSF yanafanyika kimtandao. Yote hii imetupelekea thamani ya mfuko kupanda, ambapo sasa thamani ya mfuko wa NSSF ni shilingi trilioni 8.6. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Hii ni kazi kubwa ya kwako pamoja na viongozi wenzako. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ya nyie kuweza kutuongoza. Asante sana.